Dada yetu Sista Sabina na wahudumu wote, sisi ni wainjilisti kutoka jimbo la Mbeya Mashariki, tumeongozana na baba yetu mchungaji, lakini baba yetu mkuu wa jimbo Lugano Mwakasege. Kama wainjilisti tulitamani sana Mungu atupe neema ili Pasaka ya mwaka huu tushiriki pamoja na watoto wa kituo chetu hiki cha Iwambi. Mungu ametupa neema, tumeweza kufika. Hivi ndio nabisha hodi kwako baba mkuu wa jimbo.
Kabisa. Na tunawashukuru sana wana wa Mungu, karibuni sana kwenye kituo chenu hiki ambacho kipo hapa Iwambi, ni cha kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Konde. Kituo hiki kina watoto wasiopungua 25, hawapungui 25, na ni wanafunzi primary, sekondari na wengine wako vyuo. Kituo hiki kimelea sana watoto wengine wanajitegemea kimaisha, nao huko waliko huwa wanajitahidi kuwakumbuka wadogo zao hapa. Kituo hichi pamoja na kwamba ni cha kanisa na kwamba ni cha dini, lakini bado kituo hichi kinapokea watoto kutoka dini tofauti, hakijachagua wala hakijabagua. Kituo hiki kimepata neema, kinapokea wageni wengi sana wa dini zote, wanakuja hapa kwa ajili ya kuwaona watoto na kutoa sadaka zao. Hivyo ninawakaribisha wana wa Mungu, ninyi ni wadau namba moja kwenye kituo chenu. Karibuni wainjilisti, karibuni wachungaji, karibu baba mkuu wa jimbo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wazuri, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na watoto wazuri, sasa hawa watu hawa watajitambulisha, tujitambulishe sisi kwanza, si eti jamani? Tujitambulishe sisi ni akina nani, tupo mahali hapa, tunakaaga hapa hapa. Mwalimu mmoja atawafundisha na wimbo, atawafundisha tunakulaga hapa hapa, tunaimbiaga hapa hapa. Atawafundisha mwalimu mmoja wimbo hapa, nyinyi sikilizeni tu. Sasa mje huku mbele, alafu wainjilisti wenzetu hawa na wachungaji watufahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mje mbele huku ng'ani ng'ani, mengine yanafuata. Lakini pia kituoni kwetu tuna walinzi wasiopungua watatu, wapo wa mchana na wa usiku. Mmoja amewapokea pale, kijana mmoja mwenye tatizo kidogo la wengine, lakini tuna wapishi huko ambao bado pamoja na upishi wao wanasaidiana na matron. Tunaye dada wa usafi kadhalika. Hivyo karibuni sana. Sasa mtufahamu, ninayeongea mimi ni yatima namba 1, mchungaji Lusajano Sanga.
Kwa siku. Mpendwa baba mkuu wa jimbo, mpendwa kiongozi wetu pia wa kituo unayetunza watoto wetu, wapendwa wainjilisti, mpendwa mchungaji, awali ya yote tunamshukuru Mungu sana kwamba tupo katika kituo hiki. Pale mwanzoni mkuu wa jimbo tutania kwamba hakukuwa na hata na umbea uliofika huko kuelekeza kwamba kuna watu watakuja. Kwa mtuwie radhi, tulikuja bila taarifa, lakini tulijua pia ni nyumbani, tulijua ni nyumbani, tuje tuwaone watoto wa Mungu. Kwa hiyo wapendwa wainjilisti hawa ni wainjilisti wa jimbo zima la Mbeya Mashariki. Tukapanga kwamba siku ya leo tufike kwenye kituo hiki kabla ya Pasaka. Yesu alisema nimetamani kuila Pasaka hii kabla ya kufa kwangu. Kwa hiyo nao wainjilisti wakaona wametamani kufika hapa kituoni kabla ya kifo cha Yesu. Kwa ndio maana tuko hapa ili kusudi kile alichonacho, sadaka alionayo, vijana wetu na watoto wetu hawa washiriki, wasijisikie wapweke, kwa sababu wao wanaitwa watoto wa Mungu. Kwa kama watoto wa Mungu, maana yake Mungu anaweza kumtumia mtu yeyote kuja kuwalisha watoto, kuhakikisha kwamba hawakai na njaa, au kuhakikisha kwamba katika Pasaka yake ile mbele yetu nao watoto wanashiriki vizuri, wasijisikie wapweke kwamba ni yatima. Si kweli, watu wako wengi ambao wanaweza kuwatunza na Mungu ana watu wengi. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa mikono yenu iliyo tayari kupokea hata mtu aliye na taarifa na asiye na taarifa.
Yote ni kuja kwa ajili ya kuangalia watoto. Tunawashukuru sana watunzaji wa kituo hiki. Wajibu ametania pale, amesema mimi ni yatima, amesema yeye ni yatima namba moja. Kweli sasa, kwa sababu yeye hana baba wala mama, kwa hiyo anajiita yeye yatima. Kwa hiyo inatokea ikiwa ushirika wa Itete, kuna mtu mmoja mtu mzima tu zaidi ya miaka 50 aliposema tunataka kuonana na watoto yatima, na yeye akatokea mimi yatima, kwani yatima umesema nafikia wanafika mpaka wapi? Anaanzia wapi? Lakini zaidi ya miaka 50 anasema, lakini yatima kwani anaanzia miaka mingapi? Kwa hiyo na mimi sina baba na wala mama, kwa hiyo na mimi ni yatima. Ndio kweli. Kwa hiyo tunashukuru sana mkuu wa jimbo kwa ajili ya kulea kiuhalisia watoto hawa, kuwatunza, kwa pamoja nao kuangalia kwa karibu. Tukushukuru dada Dina Siwale kwa kazi kubwa mama ambayo umeendelea kufanya miaka mingi. Mama unachoka, umekuwa pamoja na watoto, nafikiri pengine hawa pia wengine watakuwa kina bibi, sivyo? Watakuwa kina bibi, lakini mchoki, umekuwa na moyo wa kutunza watoto. Tunakushukuru sana, tunakushukuru sana. Mungu akutunze na moyo unaendelea kupigania watoto. Mungu awabariki, Mungu awabariki siku zote, mkuwe katika kumjua Mungu aliye hai katika Yesu Kristo Bwana wetu. Msimwache Yesu katika maisha yenu, sawa jamani? Unaweza kuwa na ndugu au ndugu wote wamepotea, au baba na mama walikufa, au hawajulikani waliko, lakini Mungu hatuachi siku zote za maisha yetu. Kwa hiyo mtegemeeni Mungu katika maisha yenu yote. Someni shule kwa bidii sana, na mkishamaliza kumbukeni Mungu alivyowatunza katika njia hii mpaka mlipofikia. Kwa wakumbukeni hata wengine ambao watakuja baadaye. Mungu awasaidie na Mungu awawezeshe katika hayo yote. Kwa hiyo na maneno mengi zaidi ya yote, baada ya kushukuru Mungu, lakini tujue kabisa kwamba hao viongozi wetu ni hii ni timu ya wainjilisti wa jimbo la Mbeya Mashariki. Kwa vyovyote wanaweza kuwa na maneno na kukabidhi vitu. Ningewakaribisha mwenyekiti au katibu na mtu ambaye ameandika kwa neno fupi kwa ajili ya watoto na taratibu nyingine ifuate. Karibu sana.
Pasaka.
Amen.
Lakini tunakabidhi hizi biskuti, tunatamani wale hapa tukiwepo sisi. Tusherekee nao.
Zinanyweaga na juisi.
Hizi tunapika Pasaka. Kuna mafuta ya Pasaka.
Pokea mafuta hayo.
Lakini tuna mboga, nyama ambazo tumeziweka kwa thamani ya fedha, kwamba baba mkuu wa jimbo akabidhi
Kilo 10.
Tumeweka 7,000. Tumeweka 7,000.
Kwa hiyo hizi ni kilo 10 za nyama.
Lakini pia kuna kitu kichache kwa ajili ya wahudumu hapa, nao wenyewe washiriki pamoja nao watoto kwa ajili ya kunywa mpaka maji, ili wote tupate baraka kutoka kwa Mungu.
Haya, asante sana kwa ajili ya watumishi.
Pamoja na watoto, naomba pamoja na watoto kuwashukuru wainjilisti kutoka jimbo la Mbeya Mashariki kwa upendo wenu ambavyo mmetukumbuka kipindi hiki cha Kwaresma. Kweli tumeona, tutakula, tutakunywa na tutafua pia. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu pale mlipotoa, vikazidi kuongezeka na kazi yenu ikaendelee kusonga mbele. Na tunasema karibuni sana, sio lazima mbebe kitu, hata kuja kutufundisha neno la Mungu bado ni sadaka mbele za Mungu. Tunawashukuru sana kwa upendo wenu. Hapa mnavyowaona ni watoto wa majimbo yote saba kama walivyotanguliza.
Na kuna watoto 28, wa kiume wako 15, wa dada wako 13, wa sekondari wako watano, wa vyuoni wako wawili, wengine wote wanaobaki shule za msingi. Kuna huyu dada amejitambulisha darasa la kwanza, kamwona ni mkubwa, lakini ndivyo jinsi ilivyo, alichelewa kwenda shuleni, anasoma MEMKWA. Sijui nikasema mbona mkubwa darasa la kwanza anasoma shule ya MEMKWA. Mungu awabariki sana. Zaidi ya neno la kusema asante, hamna kingine tena. Asanteni sana. Mtufikishie na salamu zetu kwenye sharika mlizotoka na kwenye familia zetu pia. Mwambie tunawatakia Pasaka njema.
Amen.
Asante sana.
Wangu Yesu, ukiniacha peke yangu mimi siwezi. Nishike mkono Bwana wangu Yesu, ukiniacha peke yangu mimi siwezi. Jeshi litakapojipanga kupigana na mimi Bwana, ukiniacha peke yangu mimi siwezi. Watesi na adui zangu waitafuta roho yangu, ukiniacha peke yangu mimi siwezi. Unishike, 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 unishike mkono Bwana, unishike, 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 unishike mkono Bwana. Ee Bwana unishike, ukiniacha peke yangu mimi siwezi. Ee Bwana unishike, ukiniacha peke yangu mimi siwezi. Jeshi litakapojipanga kupigana na mimi Bwana, ukiniacha peke yangu mimi siwezi. Watesi na adui zangu waitafuta roho yangu, ukiniacha peke yangu mimi siwezi. Unishike, unishike,